Faatba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Wa laqad bawwa'na li bani Israila mubawwa'a sidqin wa razaqnahum minat tayyibati fama ikhtalafu hatta ja'ahumul ilm inna rabbaka yaqdi bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Fa in kunta fi shakkin mimma unzila ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin wala takunanna minal ladhina kadhabu biayati llahi fatakuna minal khasirin. Innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarau al'adhab al'alim. Nafikiri tuna maelezo mengi kidogo na tutoe nafasi baadaye kwa maswali na majibu, kwa sababu huku mbele kuna mambo ambayo yanaweza yakatupeleka kwenye mada nyingine, ikawa tunapoteza mwelekeo. Wacha twende hivi hivi. Mwenyezi Mungu anasema wajawazna bibani Israila albahra, na tukawavusha wana wa Israeli katika ile bahari nyekundu, Red Sea, na pia inaitwa bahari ya Sham. Wajawazna, na tukawavusha, bibani Israila, wale wana wa Israeli, albahra, ile bahari. Tulisema kule kwamba Firauni aliwafata asubuhi, faatba'hum mushriqin au faatba'uhum kwenye nyingine mushriqin, wakafuata kumekucha. Sasa wana wa Israeli walitakiwa kutoka usiku kwanza, kwa sababu ni raia wa kawaida, si wengi wenye vipando, watatembea kwa miguu, halafu ni wengi, mna watu wazima, mna watoto wadogo, mna wanawake, halafu wengine wanaondoka na mali zao, mbuzi, kondoo, kuku, bata. Wengine wamefunga vitu vyao, wamebeba mgongoni vile vya msingi vya kuondoka navyo. Kwa hiyo ibidi waondoke wakati gani? Usiku. Firauni yeye kalala na jeshi lake na wakubwa zake, baraza la mawaziri na wengine washautandika, wanakoroma. Kuja kuamka mpaka kuamshana, kuna wauso papatu papatu, kumekucha. Na kutoka katika mji wa Misri mpaka kufika penye bahari ni kitambo kirefu. Kwa hivyo imebidi wale watoke usiku mkubwa, hawa wamekuja kutoka asubuhi kumekucha. Tumefahamiana? Lakini kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema falamma taraatil jamaani, yalipoonana makundi mawili, kundi la Musa na kundi la Firauni. Firauni anakuja na farasi na jeshi lake, eshaona watu wa Musa wale. Watu wa Musa wakapoteza imani, kwa sababu mbele kuna bahari, nyuma kuna Firauni anakuja. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, watu wa Musa wakasema tumepatikana, tushakamatwa sisi.
Qala kalla, Nabii Musa akasema hapana, inna ma'iya rabbi, hakika pamoja na mimi yupo Mwenyezi Mungu, sayadini ataniongoza. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia sasa piga bakora yako kwenye nini? Kwenye bahari. Bahari ikaachia, wana wa Israeli wakafanyaje? Wakaenda. Firauni akawa anakuja kuwafukuza sasa. Wameshasogea mbele, yeye ndo anaanza kuingia. Mwenyezi Mungu akamfungia bahari yeye na wale akawaachia wafanyeje? Wavuke. Lakini hii iko kwenye aya nyingine tumeshaisema. Tunaiunganisha hapa ili tuweze kukipata kile kisa vizuri. Wajawazna, tukawavusha bibani Israila, wana wa Israeli, albahri, ile bahari ya Sham, bahari nyekundu. Faatba'ahum Firaunu, akawafuata Firauni wajunuduhu, na jeshi lake. Hebu niambie wewe, kama mtu una akili timamu, bahari imepasuka utaingia? Na wewe ndio unakwenda kuwa wale waliopasua bahari ndio huwataki. Chukua mfano tu, kuna mtu mwizi kakuibia simu, kakuibia mkoba wako na milioni, anakimbia mbio, alafu unamfukuza mwizi, akafika mahala pana ukuta, ule ukuta ukaachia ukapasuka wote, akapita. Wewe unamfuata? Au utasema bwana huyu si mwizi ni mwanga, wacha ende zake na alichoniibia mimi siwezi kumfuata. Sijui umepasuka ukuta, anapita vipi hapa? Akili gani ya kipumbavu ya kuweza kufanyaje kufuata? Firauni na wale jeshi lake wakawa wajinga. Kuna watia chumvi wanatupa hadithi za ajabu ajabu. Wasema ndani ya kundi la Nabii Musa kulikuwa kuna farasi jike limeshurufu, linatoa harufu ya kutaka kuingiliwa, na Firauni farasi wake alikuwa dume. Kwa hivyo Firauni hakutaka kwenda, lakini lile farasi likafuata lile jike. Kwa hivyo likaenda na Firauni mpaka mle kwenye maji, na watu wakamfuata Firauni. Ni hadithi ya uongo kabisa. Kwa kama huyo Firauni angeona dume limekwenda, si angechupa tu akamwacha farasi ende peke yake? Wewe ukiona pikipiki inakushinda na kwenda siku itaingia kwenye ajali, huruki ukaliachia. Si bora uanguke kuchunika, lakini usiingie kwenye matatizo. Hadithi za ajabu ajabu hizo. Lakini Qur'ani imesema wazi, fa'atba'ahum Firaun, akawafuata Firauni. Tena vipi unatuambia habari za kushurufu farasi ndani ya kundi la Musa likamvuta farasi wa Firauni? Hadithi gani hizo za kudanganyana poko pakawa hizo za kina Abu Nuwas na Juha Kalulu? Fa'atba'ahum, akawafuata Firauni, wajunuduhu, na jeshi lake likawafuata. Sasa swali linakuja, akili gani aliyokuwa nayo Firauni ya kuwa bahari imepasuka alafu akafuata? Wanasema Firauni alipoona vile akasema, nakumbuka iliwahi kutokea hadithi ya wazee zamani, tuambie iko siku hii bahari inapasuka inaachia ukavu, iko siku katika baadhi ya miaka, huenda Musa hii tarehe anaijua, ndio maana akawatorosha tarehe hii, twendeni. Wakaingia. Lakini Mwenyezi Mungu akitaka lake ndio tena haiandiki barua. Faatba'ahum Firaunu, basi anasema akawafuata Firaunu wajunudu, na jeshi lake. Tena nini kasema? Baghyan, kwa uasi tu, kwa uadui tu, hakuwafuata kwa nia njema kwamba hebu nione jambo hili la kuvuka wanavuka vipi na mimi nivuke hii bahari, angalau niweke rekodi katika dunia kwamba nimevuka bahari ilipopasuka. Yeye baghyan, kwa utovu wa adabu, kwa uasi. Wa adwan, hizi mafaulu liajli albaghi wal adwi. Na hii adwi wao haina shadda au ina shadda kwenu, angalieni, wa adwan au wa aduwan. Wa adwan bila shadda, bila shadda si tafsiri njema kusema na uadui na mbio au haraka. Ada yaadu adwan manake haraka.
Kuliko aduwan au adawatan, utakuwa uadui. Sasa baadhi ya wafasiri wanasema hiyo baghyan kwa uasi na uadui, wameiona ile adwan bimaana adawatan, lakini ada ya adu ni kwenda mbio. Ada alfarasu manake kenda mbio. Kwa hivyo akawafuata kwa utovu wa nidhamu wake na kwenda mbio, yani kwa haraka mno. Akaona nitawawahi hawa kabla bahari haijafunga. Na akajiona yeye ana farasi, ana jeshi, na farasi wake wamefundishwa vizuri, wanaweza kwenda mabio kwa haraka. Akaona nitawakamata tu. Kwa kutamba na kwa mbio, baghyan wa adwa, kwa kutamba na kwa kwenda mbio. Akaona mimi nitawakamata tu wale wanatembea kwa miguu, na wanakadiriwa walikuwa watu 4,000, kundi la watu 4,000 wanatembea kwa miguu. Hata ingekuwa ni maandamano, ukiwafukuza kwa pikipiki unawapata. Kwa hivyo kwa utovu wa adabu wake na kwa kwenda mbio akaona atawakamata. Mwenyezi Mungu hataki kueleza kwa kirefu haya mambo kwenye aya hii, kwa sababu katika maeneo mengine ameyasema yote vizuri. Hapa anatufupishia tu. Lakini kilichotokea ni kwamba Firauni wakati anawafukuza wale jamaa, bahari ikafunga nyuma kwanza, kule alikotokea Firauni. Baada yule mtu wake wa mwisho aliopanda farasi wa jeshi la Firauni anaikanyaga ile bahari, ile bahari kule nyuma ikafanyaje? Ikafunga kama geti. Umeingia sasa, geti linafanyaje? Linafunga. Alafu wale walipoanza kufika nusu ya safari kuelekea kule, ikaanza kufunga pale penye nusu. Kule mbele bado kukawa wazi, na wale imefunga nyuma yao. Sasa Firauni imefunga kwanza nyuma yake, halafu imekuja kufunga mbele yake, ambayo ni nyuma ya wana wa Israeli, ili wale waweze kufika ufukweni wa ng'ambo ya pili. Yeye ikawa sasa mbele maji na nyuma. Anajaribu kugeuza farasi kutizama nyuma kwake, kushafunga na mbele kumefunga, yakaungana maji ya upande huu na upande huu, akazama. Tumefahamiana? Tunaeleta kwa mukhtasari kwa sababu tumeyasema katika aya nyingine, lakini pengine hamkuwepo au wengine hawakuweka kumbukumbu vizuri. Hatta mpaka idha adrakahu algharq, kulipompata kuzama, mpaka kulipompata kunini? Kuzama. Adrakahu, kulipompata yeye huyo Firauni, algharqu, kuzama. Sasa kwamba nyuma yake bahari ishafunga na mbele yake bahari imefanyaje? Imefunga. Lakini kwa wana wa Israeli mbele yao kuko wazi, nyuma yao kumefanyaje? Kumefunga. Na sasa bahari inarudi kama ilivyokuwa sasa. Kulipompata Firauni kuzama, hata mpaka idha adrakahu, kulipompata huyo Firauni algharqu, kuzama, qala, akasema amantu, nimeamini, annahu, ya kwamba la ilaha, hapana muabudiwa, illa alladhi, isipokuwa yule ambaye amanat bihi, wamemwamini Banu Israila, hawa wana wa Israeli. Sasa ndo naamini Mungu wao ndo Mungu wa kweli. Kwa nini sasa? Kwa kule kushindwa sasa, sio kwa kule kukubali. Ni kama mambo ya ushindani wa michezo, mnacheza mechi, washabiki wasema hamtufungi, hamtufungi chochote leo. Baada ya kushafunga goli moja, sema haya, mmepata. Nini kukubali au lile kwamba ndo hana budi anasalimu kwenye mambo ya bao, we tobwe unifungi bwana, nimeshindana pale. Ah, umeokota leo bwana, umenikuta tu mimi mwenyewe nina tafrani leo, akili yangu haijatulia, ndio umenifunga. Sasa huyu kakubali kushindwa au bado anaendeleza ushindani?
Hata idha adrakahu algharqu, mpaka kulipompata kuzama huyu Firauni, ndo kala akasema amantu, nimeamini. Tena nimeamini ni billadhi, yule ambaye amanat bihi, wamemwamini banu Israili, wana Israili, wala sema amantu billahi. Ama kweli Waisraeli wana Mungu, huyo ndo Mungu wao kawasaidia. Hii ni kauli ya imani au kauli ya kushindwa? Kauli ya kushindwa. Siku moja mtu mmoja aliuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu hakukubali imani ya Firauni? Nikamwambia imani gani? Si leo nasema amantu. Nikamwambia yeye tazama yale maneno. Ni sawa sawa na mtu siku zote kamuoa dada yako, wewe sema yule si shemeji yangu, si shemeji chochote. Wamechukuana tu. Alafu siku hiyo una shida zako hivi na nini, umekutwa kituo cha polisi, kapita shemeji, kuna nini? Kuna mtu mmoja anadai laki hapa, kaleta kituo cha polisi. Akasema 100,000 tu shemeji si tatizo. Tatizo. Leo nimekubali kama wewe shemeji yangu. Hii nini maana yake? Hii nini maana yake? Kama umemkubali shemeji alipokulipia 100,000 kituo cha polisi usikamatwe, sio? Kwa hivyo si imani ya kweli wala si utambuzi wa kweli. Yale maneno yake peke yake yanaonyesha Firauni hakuwa na imani ya kweli, ni kule kushindwa tu. Sasa hana nini? Hana budi. Amantu billadhi amanat bihi banu, nimemwamini yule ambaye wamemwamini hao wana wa Israeli. Wa ana minal muslimina, na mie sasa ni miongoni mwa wale wenye kujisalimisha najikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ndio nasalimu amri, wala itafsiri kwamba nasilimu, nasalimu amri. Sasa ndo ninakubali. Hiyo ndio imani ya Firauni. Aya inasema alana, na kwa kiraa chengine hamza mbili, alana, hivi sasa tena. Kiraa mashuhuri ni ya kuvuta alana, lakini kiko kiraa chengine nasema alana, hivi sasa tena. Zikiwa hamza mbili inajuzu kuzifanyia mada. Ndio pale uliposema nini, a antum ashaddu khalqan amis sama. Kiko kiraa kinasema antum ashaddu khalqan amis samau banaha. A antum na ile antum, na hapa vile vile alana, alana. Lakini kiraa kizuri ni hichi alana, hivi sasa tena ndo unaamini. Waqad asaita qablu, na hali ya kuwa umekwisha asi hapo mwanzo. Wako baadhi ya wafasiri wanasema maneno haya akayasema Jibril au Mikail aliyeko pale malaika, na wako wanazuoni wanasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja, na ndio tafsiri ya dhahiri hapa kwenye aya kwamba si lazima awe malaika. Kikisema kwa malaika Mikaili ndio wanaosimamia mambo ya adhabu zile, mateso na majanga. Ndio akamwambia ala, hivi sasa tena, wakad asaita kablu, na umeasi hapo mwanzo, shenzi wewe. Lakini tuchukue dhahiri kwamba ni maneno kayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alana wakad asaita qablu, hivi sasa tena na umeasi hapo mwanzo. Wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa katika watu waharibifu, unawatesa watu, unawanyanyasa, unataka wakuabudu, unaharibu mambo. Hivi sasa tena hali ishakuwa ngumu namna hii, ndio unajua kuamini? Hakuna habari hizo. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaunga mkono mantiki ya aya hii pale iliposema inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja wake muda ambao kwamba hajakoromeza, yani roho haijafika kooni. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tandhurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Kabla haijafika hapa Basi Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja wake, lakini ishafika hapa wapi? Na huyu sasa keshazingirwa, anamalizwa, ndo anajifanya kukubali, na ulikuwa miongoni mwa waharibifu. Basi Mwenyezi Mungu anaendelea kumwambia falyauma nunajjika, basi leo tunakuokoa wewe Firauni, lakini bibadanika, kwa mwili wako tu. Hatukuokoi wewe kwa roho yako. Manake ule uokozi, ukimuokoa mtu manake anapona. Hapa nunajika bibada, kwa mwili wako tu ndo tutakaouokoa. Wewe utakufa, lakini mwili tutauokoa. Tunataka kitu kitokee, tunauokoa mwili. Hatuupeleki kwenye mkondo wa maji ukapotea kwenye maji makubwa, utakuja huku kwenye. Falyauma, basi leo nunajika, tutakuokoa, lakini bibadanika. Asingesema bibadanika, maana ingekuwa anamwahidi kumuokoa asife. Tutakuokoa lakini kwa mwili wako tu. Kwa nini? Litakuna liman khalfaka aya, ili uwe litakuna, ili uwe liman, kwa wale ambao khalfaka, wako nyuma yako, hawajafa wao, uwe aya, alama ya mazingatio. Tumesema neno aya katika Qurani, inakuja aya Qurani, inakuja aya muujiza, inakuja aya tukio la kijiografia, inakuja aya alama ya mazinga, uwe alama ya mazingatio. Alyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, ili uwe kwa wale watakaobaki nyuma yako ambao hawajafa, uwe alama ya mazingatio. Na historia inasema akakutwa Firauni ufukweni na mavazi yake yale yale ya kifalme, kaanguka kafa kwenye ufukwe, lakini hakwenda kwenye mkondo wa maji, kaja kwenye ufukwe akaokotwa. Na tangu zamani walikuwa nayo tabia ya kumpaka mtu dawa fulani, anakuwa anachelewa kuoza, anaganda lakini anakauka, anakuwa kama ng'onda. Sisi zamani, sijui sasa hivi kama wameondoa, tulipokuwa wadogo tulikuwa tunakwenda makumbusho ndogo hapa. Hapa Mnazi Mmoja hapa. Kuna makumbusho kubwa na ile ndogo hapa baada ya TVZ. Baada ya TVZ, tujengo la TVZ pana makumbusho ndogo. Kuna chui, kuna nyoka, kuna wanyama akiwa wamegandishwa. Wametiwa sumu fulani, wameganda, unaona. Ukimwona hivi utamwona kama mzima anatisha, lakini kuna mambo unaomba usimguse sababu vile vitu vyake ni vya sumu sumu. Kwa hivyo na wao walikuwa nazo zile za kumweka. Wakamweka yale, akaganda Firauni. Kakaa muda, ndio maana kuna mapicha yamempiga Firauni, kakaa miaka mingi sana. Kuna wasiwasi sasa hivi kama bado ipo au imeshapotea. Wengine wanakwenda wanasema yupo, wengine wanasema wanatuambia kishapotea, lakini litakuna liman khalfaka, ili awe kwa wale wa nyuma yako watakaokuja uwe nini? Alama ya kuzingatia. Al-yawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka ayatan. Wa inna kathira minan nasi, na hakika wengi katika watu, an ayatina, kuhusiana na aya zetu, la ghafiluna, kweli ni wenye kughafilika. Watu wengi sana wanaghafilika na hizi aya za Mwenyezi Mungu. Hapa aya zinazokusudiwa aya gani? Ndio tumetaja habari za Firauni, litakuna liman khalfaka. Kwa hivyo aya manake mabaki hapa na masalia ya mambo yaliyotangulia. Watu wanaghafilika, hawazingatii. Kwa mfano ukenda katika miji ya Sodoma na Gomora ambayo imo ndani ya Israeli, utakuta ardhi imeparama, imegeuka kama chuma katika lile eneo ambalo watu wameangamizwa, wale watu wa kaumu Lut. Sasa ile iwe nini? Ayatan, mazinga. Lakini wa inna kathira minan nasi an ayatina laghafilun, lakini wengi wa watu kuhusu hizi alama zetu tunazowaachia wanaghafilika nazo, hawazingatii. Tumeelewana? Matetemeko ya ardhi yanakuja, vimbunga vinakuja, Hizo tsunami za kila aina, mara Katrina, lakini kuna ukimwi, kuna Ebola, kuna hii corona, zote an ayatina, lakini watu laghafilun, wanaghafilika, hawazingatii mambo haya. Yakisha kupita wanaona basi ni historia ilitokea basi, lakini kuna jambo la kuzingatia ndani yake. Tumefahamiana. Hayo yalikuwa yanahusu Firauni kwa kiwango kile ambacho amekieleza Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kuangamizwa Firauni, na wengine wanasema haya yalikuwa kabla ya kuangamizwa Firauni, Mwenyezi Mungu anasema wala kad bawwa'na li bani Israila, na kweli hakika tuliwaekea makazi wana wa Israeli, tena mubawwa'a sidqin, makazi ya ukweli. Kule akasema kuhusu Madina, akasema walladhina tabawwa'u dara wal wale walioandaa mji wakaiandaa na imani. Walaqad bawwa'na li bani Israila, na kweli hakika tuliwaandalia wana wa Israeli mubawwa'a sidqin, maandalizi ya ukweli. Neno hili siku hizi tunalitumia sisi Waswahili na Mwenyezi Mungu alitumia siku nyingi, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, katika makao ya ukweli. Manake asema nyumba ya ukweli, manake nyumba ya ukweli, manake nyumba yenye kila kitu kinachohitajika. Kanunua gari la ukweli, rafiki wa ukweli, mubawwa sidqin, makazi ya ukweli, maana makazi mazuri ya uhakika. Tuliwekea hapo mwanzo wana Israeli makazi ya ukweli tulioandalia, mubawwa sidqin. Warazaqnahum min at-tayyibati, na tukawapa riziki katika vitu vizuri vizuri, tukawapa riziki katika vitu vizuri vizuri vizuri. Famakhtalafu, basi hawakutofautiana, hatta jaahumul ilmu, mpaka pale ulipowajia ujuzi. Ilipowajia elimu ndipo walipoanza kutofautiana. Pale mwanzo walipokuwa wamepata matatizo na nini, wakaongozwa, walikuwa wamoja, wameokolewa kwa Firauni, wanapendana. Ilipokuja sasa elimu, nani anajua, nani hajui, nani bora, nani mjinga, ndio walipoanza sasa kutofautiana. Na huu ni mtihani. Wakati mwingine watu wanakuwa wamoja kabla ya elimu, kwenye ujinga wanakuwa wamoja, halafu kija elimu wanagombana. Binadamu, elimu ni neema, baraka, lakini wakati mwingine ikiingia inasababisha nini? Dharau. Yaani mtu katoka kwao kijijini, yuko mtoto mmoja alitoka kwao kijijini kapasi michepuo, anakwenda form 1 sijui darasa la 8, anakwenda kwenye chuo. Akaenda huko, aliporudi kashamaliza elimu yake ya juu, kawadharau watu wote pale kijijini mpaka baba yake. Basi baba yake akasema, ama ujinga mbaraka, lingebaki jinga hili lisingetudharau, tumkosea wenyewe. Kule kumsomesha somesha, kumsaidia, kenda kapata elimu, sasa kaja anatamba, anadharau watu. Ni hili wakati mwingine baadhi ya mashehe wanalisema, mtu anakaa anasoma kwa mashehe wake wa zamani au alif b t c, anafundishwa abjadi alifu b jim dal wazi he wa uze t e c kalimani kafu lam, anafundishwa mpaka anamaliza kijuzuu cha ama, anaingia msahafu, anafundishwa babu majaa, sijui vitabu vidogo vidogo, Hidayatul Mustafidi sijui nini. Anakwenda anapata nafasi kidogo, anakwenda zake kusoma kama hivi Yemen au wapi. Akirudi watu wote wajinga, kilabu nari, ye peke yake bwana masoksi ndo mwerevu. Sasa hii elimu imekuja na faida au imekuja na hasara?
Imekuja kutamba, imekuja kubagua watu, imekuja kudharau watu, na sio kusomesha watu, na sio kuelimisha watu. Ina faida gani bwana Masoksi hiyo? Hiyo haina faida. Rudi kawatoe watu kwenye ujinga, lakini si kwa kiburi. Ni siku moja Jitimai kule kafariki mtu, basi nafikiri alikuwa anamhusu yeye. Kufika pale akaingia yeye kusalisha sala ya maiti, akapiga takbira 7. Watu washazoea sala ya maiti takbira ngapi? 4. Yeye akapiga ngapi? Maana baada ile ya 4 watu wasubiri salamu, Allahu akbar, akaendelea, akaongeza nyingine 3. Sasa watu wakawa wanashangaa hivi. Maliza alipotoa salamu, watu wakamwambia, mzee, mbona umepiga 7? Someni, ujinga wenu, hamjui kama kuna 7. Hawasomi. Tukamwacha, watu wakaenda kuzika, wakamaliza nini. Ikapita siku ya pili akaja pale, kwa sababu anakuja kuja nini ni kama bwana masoksi naye. Mimi nikamfuata, nikamwambia nasikia jana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwepo, lakini mimi nawaambia nasikia. Akasema hey, hawasomi watu. Nikamwambia watu ulitakiwa uwasomeshe wewe, kwa sababu walipokuwa wamesomeshwa walisomeshwa takbira 4 tu za sala ya maiti, hawakusomeshwa ya 5 wala ya 6 wala ya 7. Na kama kusomesha kwenyewe basi angalau ungewaambia pale unaposalisha, jamani, hey, najua mmezoea takbira 4 lakini mimi nitapiga 7. Haya, hizi utakazoziongeza 3 tuseme nini? Anyie nifuateni, msiseme lolote. Ingepunguza ule munkari. Tumefahamiana vizuri hapo? Lakini sasa hasomeshi, halafu anakuja anawavuruga watu kwenye system lililopo. Hii sio ndio ile ilmu imewajia, lakini haijawa kwao neema, kwao imekuwa nakama, kwa sababu wameitumia vibaya, wamesababishia migogoro. Tumefahamiana? Basi hilo analisema Mwenyezi Mungu baada ya kujiwa na nini? Na elimu. Haya, inna rabbaka, hakika Mola wako, yaqdhi, atahukumu, bainahum, baina yao, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, fima ikhtalafu, fima kanu fi yakhtalifuna, katika yale waliokuwa ndani yake wanatofautiana. Na hii anaonyesha wazi Mwenyezi Mungu kwamba mkitofautiana, mwisho wa yote hakimu anakuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una hoja zako, jenga hoja. Tukikubali tutakufuata, hatujakubali tutafuata hoja zetu sie. Halafu mwisho wa yote atakayehukumu atakuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio hakimu wa mwisho. Lakini ukianza wewe kubatilisha ibada ya mwenzio kwa sababu ya khitilafu za rai, mitazamo na nini, ukamwita kila abu nari, mijibu ya motoni, sala zao batili, hakuna kilichosihi, waliovaa kanzu zikafunika visigino akina mama hao. Hilo sasa tatizo. Elimisha, fundisha, lakini mwisho yote mwachie nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio atakayeamua katika kukubali la mtu au kutokukubali la mtu. Unajua zamani dua za misikitini zilikuwa kuna mtu akitaka kusoma dua anakuja nini, anaposema sijui inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima tabarakallahu ta'ala amin Allahumma salli ala sayyidina. Basi wakaja watu wanaozipinga zile, bila shaka watu wapinga wakasema, unaona kazi yao kufanya maji ya mdimu tu ati ile kufanya hivi wanaita maji ya mdimu. Sasa ndo mashaka wao, na wao walipokuja kuanza kufunga mikono kifuani wakaambia, mmekuwa matai siku hizi. Wale wa kifuani wakaitwa matai, jeuri za upande wa pili.
Na yale anafunga zaidi hapo kama huyu ni kola, sitai tena, hii ni nini? Yule anayefunga hapa akaitwa kibastola, eh? Yule anayefunga kwenye kitovu akaitwa mkanda. Sasa baina yenu nyinyi mnaanza kutupiana maneno ya ajabu ajabu wenyewe kwa wenyewe katika jambo ambalo mnalifanyia ibada kwa kuamini kwamba hivi ndio sahihi. Mwenyezi Mungu atahukumu baina yao katika yale waliokuwa wakitofautiana. Jenga hoja, mshawishi mwenzako akubali rai yako, lakini ukimwona hataki basi sema atakayetuhukumia ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna kama hii mtakwenda vizuri, lakini mkiifanya utovu wa adabu mtakuwa kila siku mnagombana. Halafu inakuja aya inasema wa in kunta fi shakkin, na ikiwa uko katika shaka, mimma anzalna ilaika, katika kile ambacho tumekiteremsha kwako, fasalil ladhina, basi waulize wale ambao yaqrauna alkitaba min qablika, wanasoma kitabu kabla yako. Je, maneno haya anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au anaambiwa Muislamu au anaambiwa yoyote katika Waislamu? Wanayatumia maneno haya maadui wa Uislamu kusema Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa anashaka na kitabu chake. Abdul Hamid Kishki, mmoja katika wahadhiri wazuri wa khutba wa Misri, sio huyu Kishki wa kutengeneza wa kwetu sisi. Maana sisi tunao watu wa kutengeneza tengeneza, eh? Tunao naye anaitwa hivyo kwa sababu zile namna ya uzungumzaji. Mimi sikatai kupewa jina hilo, lakini simkusudii huyu, namkusudia yule original Kishki wa Misri. Pale Misri pana mchanganyiko, kuna baadhi ya wengine wa Kristo. Sasa yuko Mkristo mmoja akamuuliza, akaambia, mbona katika Qurani mtume wenu anaambiwa fa in kunta fi shakki mimma anzalna ilaika, ikiwa umo ndani ya shaka katika kile tulichokuteremshia. Ina maana mtume ana shaka na Qurani yake. Umefahamu swali la muulizaji hilo, eh? Abdul Hamid Kishki akamwambia, wewe ni Mwarabu lakini hukijui Kiarabu. Kiarabu kina in na kina idha. Mwenyezi Mungu akamwambia fa idha kunta fi shakin, kaambia fa in kunta. In haionyeshi jambo kuwa lipo, inaonesha uwezekano. Idha inaonesha kwamba jambo hilo lipo. Akamtolea aya nyingine katika Qur'an, nasema qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina, sema ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto basi mimi wa kwanza kumwabudu, nisingeacha kumwabudu huyo mtoto wa Mungu. Lakini Mungu hana nani? Ile in haionyeshi kwamba lile jambo lipo, inaonesha kwamba kama lingekuwepo basi mimi ningeweza kufanya hivi. Kwa hivyo in la tufidu tahaqquq alwuqu'i, haileti faida ya uhakika wa kutokea jambo lenyewe. Ni kama ukasema ningekuwa na pesa saa hizi ningemtunza Sheikh Msabaha 10,000 kwa hutuba yake hii. Ninge, ina maana huna. Tofauti unaosema nitakapokuwa na pesa nitamtunza 10,000 kutokana na ufundishaji wake, hapo umeweka ahadi, na kwa hivyo iko siku itabidi unipe 10,000 yangu. Ndio ile idha. Idha ni promise, ni ahadi. In ni kitu hakijawa, kinafikirika tu. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo lazima ujue tofauti ya in na idha. Ndio pale unasema chai hii ingekuwa na sukari ingekuwa tamu. Maanake ile chai haina nini? Ile inge, maanake halijawa lile jambo. Fa in kunta, basi ikiwa uko fi shakin, katika shaka, mimma anzalna ilaika, katika kile tulichokiteremsha kwako wewe Muislamu, kama unaitilia shaka hii Qur'ani, Basi fasali alladhina yaqrauna alkitaba min qablika, waulize wale wanaosoma kitabu chao kabla yako, wale wanaosoma Taurati, wale wanaosoma Injili, wale wanaosoma nani? Zaburi, waulize hao, kwa sababu na wao wanafahamu hizi habari. Fasali alladhina yaqrauna alkitaba min qablika, waulize wale wanaosoma kitabu kabla yako. Laqad jaaka alhaqu, kwa hakika imekujia wewe haki, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin, basi usiwe kamwe miongoni mwa wenye kutia shaka au wenye kubishana. Usibishane, hii ni haki imekuja kutoka kwa Mola wako, usiitie shaka wala usibishane nayo, isikilize. Kwa sababu Taurati imeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Zaburi imeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Injili imeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na vyote tunavyoamini. Tofauti yetu sisi tunasema hizi walizonazo wao mikononi hivi sasa, Taurati, Zaburi na Injili, haziko salama, haziko. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ole wao wale ambao wanaandika maandiko kwa mikono yao kisha wanasema haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa hayatoki kwa Mwenyezi Mungu. Ole wao kwa kile ambacho kimeandikwa na mikono yao, na ole wao kwa wale wanaoyachuma wakapata faida kutokana na kazi hiyo. Kwa hiyo tunasema haviko salama, zile dokumenti haziko salama. Na kwa sababu wao walikuwa wanakaa wanabadilisha tu kwa vikao, kuna maneno wanafuta, kuna maneno wanaondoa. Kuna yule mwanachuoni wa Afrika Kusini Ahmed Deedat, katika mhadhara wake mmoja alionyesha kuna mstari mmoja, kuna baadhi ya Biblia zimeandika 40 na kuna baadhi ya Biblia zimeandika 400. Yani mchezo ni kuondoa sifuri na kuongeza nini? Sifuri. Minus 0 plus 0. Tumefahamiana? Kwa hivyo yale ya kutia mkono vitabu, sisi yetu sisi authentic hakijatiwa nini mkono. Sisi tuko kwenye viraa tu, mwingine anatamka hivi na mwingine anatamka vile, lakini si kubadilisha maneno yaliyomo katika Qur'an. Ala kula hali, hayo ndio tunasema. Kwa hivyo waulize wale wanaosoma kitabu kabla nini? Kabla yako. Laqad jaaka alhaqu, imekujia haki min rabbika, kutoka Mola wako. Fala takunanna minal mumtarin, basi usiwe kamwe miongoni mwa wanaotia shaka au wanaobishana. Wala takunanna, wala usiwe kamwe au usiwe katu hata siku moja. Hii nuni taukidi, wala takunanna, na ile ya nyuma vile fala takunanna. Wala takunanna minal ladhina, na usiwe kamwe miongoni mwa wale ambao kadhabu biayati llahi, wamezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Fatakuna minal khasirina, basi utakuwa miongoni mwa waliokula nini? Hasara. Kuziona uongo aya za Mwenyezi Mungu ndio kuzikadhibisha. Kisema hii maneno uongo hapa, hapana. Ukiwa hivyo utakuwa miongoni mwa waliokula nini? Hasara. Uziamini zote, ukubali zinatoka kwa Mola wako, na zote ni kweli na zote ni sahihi. Swala kwamba umeweza kuzitekeleza, hujaweza kutekeleza, hilo ni jambo jingine. Kwa mfano aya za hija zimekuwepo muda mrefu, lakini katika historia kuna kipindi Saudi Arabia ilikuwa na vita, watu walishindwa kwenda kuhiji kwa karibu miaka 10. Na hapa katikati alipokuza maradhi ya corona ilizuiwa hija, wakahiji wale wale walioko karibu tu. Lakini je, maana yake hija imefutwa? Hija haijafutwa, mazingira yamefanya ibada hija isitekelezeke, lakini si kwamba hija imefanyaje, imefutwa. Kwa hivyo zile aya za Qur'ani zitaendelea kufanya kazi na kutumika kama ilivyo, hata kama mazingira yatakuwa hayaruhusu kutekeleza zile aya, lakini bado tunaamini kwamba zinatoka kwa Mwenyezi Mungu na ziko pale pale na ni za haki. Imefahamika? Vinginevyo ukizikadhibisha utakuwa minal khasirina, katika watu waliokula nini? Hasara. Kwa hivyo zinashikamana aya hizi kueleza kitu kimoja. Innal ladhina, hakika wale ambao haqqat alaihim kalimatu rabbika, imekuwa haki juu yao neno la Mola wako kwamba hawa Atawaadhibu au wamekwishapotoka. Ndo haqqat alaihim kalimatu rabbika, imekuwa haki dhidi yao neno la Mola wako. Kwa Mwenyezi Mungu kishagonga mihuri kwamba hawa tena basi, tabaa Allahu ala qulubihim, kishapiga mihuri Mwenyezi Mungu kwenye nyoyo zao kwamba hawa basi la yu'minuna, hawatoamini. Kwa hivyo hapa Mtume anafahamishwa na mwanadawa yoyote kwamba usifikiri maneno yako lazima yambadilishe mtu. Unaweza ukasema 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 ubadilishi mtu. Unaweza ukawapiga watu mikwaju na bado watu hawabadiliki. Unaweza ukapiga watu mtutu wa bunduki na bado watu hawabadiliki. Kwa hivyo fanya kazi ya da'wa kwa kiasi chako, palipobaki mwachie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Uwezesho wangu haupo isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu, kwake ninategemea na kwake narudisha mambo yote. Fanya kazi we, hata watoto wetu unaweza ukafundisha mtoto ukasema naye we, lakini mwisho wa yote mwachie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Swahili akasema watoto hupati wote, watoto hupati wote. Wakaja wote wakakaa kama unavyotaka wewe 100%, inaweza kuwa ngumu. Umwachie Mwenyezi Mungu atie taufiki yake, akuwezeshe na wao wawezeshe, wafanye, wewe fanya juhudi. Kwa hivyo na kazi ya dawa ni hivyo hivyo, fanya kazi ya dawa wewe, lakini kuna sehemu mwachie nani? Mwachie Allah. Vinginevyo utajiumiza nafsi yako, kama alivyoambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Unaweza ukaimomonyoa nafsi yako ukaitia kwenye mmomonyoko, bakhi'un nafsaka, maanake utaiangamiza. Ala atharim, juu ya nyendo zao hizi wanazokwenda, in lam yu'minu, itakapokuwa wajaamini, bihadha alhadithi, kwa mazungumzo haya, asafa, kwa masikitiko utajiumiza. Jitahidi tu, lakini palipobaki mwachie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kazi ya dawa ilivyo, vinginevyo utajitia wewe matafrani. Kuna shekhe wangu mmoja, namuita shekhe wangu na mheshimu, kanitangulia kwa mambo mengi. Yeye alikuwa anatia moyoni mambo sana, na mwisho akazoea vile. Hata ukenda ukimwambia we bwana shekhe, haya mengine yazungumze kwa kiasi, usiatie moyoni, hasikii, mpaka akapata maradhi ya moyo. Yeye akiletewa taarifa tu, bwana una taarifa, kuna mwalimu huko kabaka mwanafunzi, basi siku hiyo darasa yake hata kama aya hazizungumzii jambo hilo, kuna mtindo umezuka walimu kubaka wanafunzi, tayari kishalitoa kwenye moyo, kakasirika, kaingia matafurani, utafikiri kabakiwa yeye mwanawe. Hatukatai tuchukie dhambi, lakini jamii ukiichukua hivyo utajiua ndugu yangu, utajimaliza. Unakwenda kwa kiasi. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Fanya kazi, palipobaki mwachie nani? Allah. Watu wakawa washamjua, wanampelekea story nyingine hata si za kweli, lakini akizipokea tu tayari zishamuumiza. Nasikia kuna kijana mmoja akavuta bangi akaingia msikitini, tayari anashambulia, utafikiri kamuona yeye mtu aliyevuta bangi akaingia msikitini, kwa taarifa alizopewa tu na watu. So watu sasa wakasema ukitaka jambo kamtie vijiti vya masikio jamaa yule, kila siku itakuwa ndio hivyo. Aste aste taire, unaletewa mambo, pima, zungumza kwa kiwango chako, palipobakia mwachie Mwenyezi Mungu. Wama tawfiki illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Tumeelewana? Kwa hivyo unatakiwa uende kwa kiasi. Kwa hivyo wala takunanna min alladhina kadhabu biayati llahi fatakuna minal khasirina innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, hakika wale ambao imekuwa haki juu yao neno la Mola wako kwamba hawa wa kuangamia, la yu'minuna, hawatoamini. Walau jaatuhum kullu ayatin, hata kama watajiwa na kila muujiza au kila alama, Tumetoka kuzungumzia neno aya kwa maana alama. Walau, hata kama jaatuhum, itawajia kullu ayatin, kila alama ya kuwaongoza, lakini wao ishakuwa tena ni haki neno la Mola wako kwamba hawa la yuminuna. Kwa hivyo itakuwa kazi bure, unatwanga maji kwenye kinu, unampigia mbuzi gitaa, hakuna tena mafanikio. Na ijulikane kuwa binadamu kazi yake na mpaka, hawezi kumaliza mambo yote na akayafanikisha yote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya kazi yake ya dawa, na inshallah tuongoze sisi na wenzetu wote hao, eh? Lakini haya yanasema. Kwa hivyo innal ladhina, wale ambao haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum, zinaungana hizi aya, hata kama watajiwa kullu ayatin, na kila alama au kila muujiza, hata mpaka yaraul adhab alalim, waione adhabu yumizayo. Mtakumbuka darasa jana naye Nabii Musa alipolisukuma lile tuloliita halal badiri la Musa, na nikakutahadharisha kwamba natumia hapa halal badiri manake yale maneno ya kuwapiza, eh? Aliposema nini? Washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab alim, mpaka watakapoiona adhabu yumizayo. Na hapa akasema yale yale ya Musa anayeunga mkono Mwenyezi Mungu kwamba kuna wengine mpaka waione adhabu yumizayo. Tumefahamiana vizuri hapo? Yaani kuna mtu unamwambia bwana, tunakatisha kwenye hili pori, lakini hili pori lina nyoka. Mwenzako mmoja anasema kama nivyo ngoja nichukue fimbo, anakata jiti hivi na mimi angalau nina fimbo. Mwingine ashika japo jiwe, mwingine bado anaendelea tu. Mnafika mbele, mnasikia majani anacheza cheza cha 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 cha, mwingine anajiweka tayari sasa, ile mwingine anatembea, hamna lolote, mpaka nyoka anamgonga mguni, ba, kumbe kweli kuna nyoka. Hata yaraul adhaban alim, mpaka waione ile adhabu yumizayo ndo wanakuja kukubali. Wako watu namna kama hiyo, ukupigao ndo ukufunzao. Kwa hivyo mpaka atandikwe yamkute ndo anakuja kurealize, anajifunza, anakuwa mwendo wake mwendo wa jongoo, habadili njia mpaka agonge kiambaza. Unakwenda yeye mpaka akishagusa kiambaza, siko, anageuza. Lakini kusema hivi sasa hivi nijue kule mbele hakwendeki, hawezi kujua. Wako watu namna kama hiyo. Kwa hivyo akasema hata yaraul adhaba, mpaka waone adhabu zao. Basi tumesema leo tuishie hapa, tukianza hii falaula kanat qaryatun amanat itakuwa inatupeleka kwenye habari za Nabii Yunus na mambo mengine. Tuna muda, tupeane nafasi ya maswali na majibu. Bismillahir Rahmanir Rahim, maswali na majibu. Karibuni, tafadhali. Maswali.